Kwa sasa hivi mpango wa NEST unafanya kazi katika nchi tano za Afrika ambayo ni Nigeria, Tanzania, Malawi, Kenya pamoja na Ethiopia. Kwa upande wa Tanzania tuko kwenye awamu ya pili ya mpango. Mpango wa awamu ya kwanza ilikuwa ni mikoa mitatu ambayo ilikuwa ni Kilimanjaro, Dar es Salaam na Mbeya. Katika mpango huu awamu ya pili tumeongeza Mwanza kama mkoa, lakini pia Zanzibar kama mkoa kusaidia kuboresha huduma za afya za watoto wachanga na kuokoa maisha wakati wale watoto wanapohitaji kupata zile huduma, hasa pale wanapolazwa katika wodi zetu za watoto wachanga. Na hii ni muhimu sana katika kufikia malengo yetu endelevu ya 2030 ambako tunatakiwa kuondoa au kupunguza vifo vya watoto wachanga vifike chini au 12 katika kila vizazi hai 1000. Hii ni kazi nzito kwa sababu sasa hivi tunazungumzia vifo kati ya 24 katika vizazi hai 1000. Kwa Zanzibar tuko around 28 mpaka 34 katika kila vizazi hai 1000. Kwa hiyo katika mpango mzima wa NEST hatufanyi kazi peke yetu. Tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali husika chini ya Wizara ya Afya kuweza kusaidia kuboresha mifumo ya afya kuweza kutoa huduma bora kwa mtoto huyu mchanga. Na mtoto mchanga anahitaji mama. Kwa hiyo tunasaidia pia, tunafanya kazi kwa ukaribu upande wa mama. Kwa hiyo ni mama na mtoto wake. Katika kutimiza malengo haya, Shirika la Afya Duniani limetoa mwongozo na kutokana na evidence ambazo zimetokea kwa nchi ambazo tayari zimeshaendelea, kwa mfano United Kingdom au US, lakini pia tumejifunza kupitia China. Wameendeleza vipi hizi huduma kufikia malengo yao kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa sisi kufikia 2030 na kupata mwongozo wa WHO tunahitajika angalau kwa kupunguza kasi ya hivi vifo kwa mpaka asilimia 50 kwa watoto ambao wanalazwa, kutoa huduma bora na kuwa na vituo vya afya ambavyo vinaweza kutoa hiyo huduma bora, ukiunganisha na kusaidia upumuaji wa hawa watoto wachanga, angalau kila wilaya iwe na kituo kimoja ambacho kinaweza kutoa hiyo huduma kumsaidia huyu mtoto mchanga. Na mtoto mchanga anahitaji kupata huduma kwa wakati, kupata huduma inayohitajika, kupata huduma salama. Kwa hiyo mpango wa NEST una ncha kuu tatu ambazo unafanyia kazi. Kuna ncha ambayo unawawezesha wafanyakazi na wale vijana au wakufunzi ambao wako tayari kwenye vyuo na vyuo vya upande wa tiba, lakini vyuo vya upande wa uhandisi ufundi. Na tunawaleta pamoja wauguzi, madaktari pamoja na wahandisi ili kuweza kutoa huduma iliyo bora kwa huyu mtoto.
Hospitali mengi yamejengwa ambayo yametoa vifaa vya kisasa, lakini hivi vifaa vyote vinahitaji watu waweze kuvisimamia na waweze kuvifanyia maintenance pale palipotokezea matatizo yoyote au kwa njia yoyote ya kawaida. Sasa sisi kama Karume leo tumezindua, tuna program yetu ya biomedical engineering, tunaita electrical with biomedical engineering kwa level ya diploma, ambayo leo pia tumeenda kuzindua lab au skill lab ya kisasa ambayo itakwenda kutumia vijana wetu hawa katika masuala mazima ya mafunzo.
Zanzibar tunahitaji mafundi sanifu wa vifaa tiba. Hatuna mafundi, mafundi ni wachache sana, na Wizara ya Afya inatanua majengo mbalimbali na vifaa mbalimbali, vinakuja vifaa vipya vyenye teknolojia mpya. Kwa hivyo tunahitaji wafanyakazi wa kuja kufanya kazi katika bioengineering. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kuona kwamba chuo hichi kinaanzisha somo hili, na nimefurahi sana kuona kwamba NEST 360 umetuletea msaada huu wa maabara hii ya kupunguza vifo vya watoto wachanga.